Usiku wa tuzo wa tarehe 1 Agosti 2024 ulikuwa ni usiku mzuri kwa Stephane Aziz Ki, kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young Africans ambaye amejiondokea na tuzo zake tatu muhimu, pia huku akiwa kwenye orodha ya wachezaji 11 bora, yani kikosi bora cha mwaka. Stephane Aziz Ki ambaye ameshinda tuzo ya MVP, mchezaji bora wa ligi ya NBC Premier League, pamoja pia mfungaji bora, huku pia akibeba tuzo ya kiungo bora. Hii inakuwa na maana kuwa msimu wa 2023 2024 ulikuwa ni msimu bora sana kwa Stephane Aziz Ki ambaye ni mchezaji tegemeo kwa klabu ya Young Africans kwa misimu miwili hivi sasa. Katika vipengele tofauti tofauti, klabu ya Young Africans imetawala usiku wa jana kwenye ugawaji wa tuzo za NBC Premier League, huku wachezaji wake wakijizolea na kujinyakulia tuzo mbalimbali. Ibrahim Ahmad Bacca ambaye alichukua tuzo ya mchezaji beki bora wa mwaka, huku pia Kouassi Attohoula Yao, Max Nzengeli, Stephane Aziz Ki, Dickson Job wakiendelea kujinyakulia tuzo, ambao kati yao wachezaji tano kutoka klabu ya Young Africans waliingia katika kikosi bora cha mwaka. Djigui Diarra amejishindia tuzo ya golikipa bora wa CRDB Federation Cup, huku Clement Mzize akijinyakulia kiatu cha dhahabu kama mfungaji bora wa mashindano ya CRDB Federation Cup. Moja kati ya matukio ya kuvutia usiku wa jana ni uwepo wa Stephane Aziz Ki akiwa na Hamisa Mobetto, lakini pia na zawadi ambayo Stephane Aziz Ki aliipata baada ya kushinda tuzo ya mchezaji bora wa mwaka ya NBC Premier League, ambapo alikuwa akiongozana na Hamisa Mobetto na kujipatia zawadi. Baada ya kunyakua tuzo ya mchezaji bora wa mwaka, Stephane Aziz Ki alipewa zawadi ya 4 Nights in Dubai. Hiki ni kitu ambacho kimewafurahisha wengi na ni kitu ambacho watu wengi wametoa maswali, je, ataenda na nani? Lakini Hamisa Mobetto pia, mtu ambaye alikuwa naye karibu, alikuja kuonyesha kuwa wanaweza wakaondoka wote, kwa sababu walipoulizwa kuwa je, vipi utaondoka na Aziz Ki kwenye siku hizi nne ambazo wataenda kukaa Dubai, alikubali na akasema yupo tayari kuongozana naye kwenda Dubai. Ni kitu ambacho pia kimefurahisha. Video ni hizi hapa za matukio ambayo yametokea usiku wa jana. Unaweza kaangalia alafu utatoa comment yako. Mimi ni Abdul 9 The Monster. Hii ni Masifa Entertainment. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mchezaji bora ligi kuu ya NBC kutoka Young Africans, Aziz Ki.
Makofi mengi sana kwa MVP wa Premier League 2023-2024, Stephane Aziz Ki.
Yes, umekuwa ni usiku wa thamani kwake kuhitimisha msimu ambao umekuwa mzuri zaidi.